Nataka kwangu kuwe na ng'ombe ile kubwa sana ya milking, nifanye hivi ua, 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 ndoo mzima ya lita 20.
Okay. Okay.
Nikiuza kwa ndeli sitakuwa muomba ombi tena, ati naenda kwa TikTok omba, nataka nataka, kama vile nimeomba asubuhi wakanirushia tiketi ya kukuja hapa.
Okay.
Sikukuwa nakwambia ukweli. Alafu niweke ile kuku mzuri, kiomba niko nayo ya kuku, hata kiomba ya ng'ombe niko nayo, lakini Mungu akinisaidia tu nipate ile ng'ombe kubwa ya maziwa, juu nimetoka mbali haki.
Okay. Sasa tufanye hivi. Mimi nitakupea 20,000. Sasa wewe utaamua kama ni kabat ndio priority yako ama ni ng'ombe. Because kama ukichukua ng'ombe, hiyo maziwa bado unaweza uza na ununue kabat.
Ni kweli.
Sasa wewe ndio uamue kama kabat ndio priority ama ni ng'ombe.
Si unajua ng'ombe ni ya pesa mingi.
Ukichukua hii 20, no, si unaanza polepole. Mimi nimeweka sahi ya 20. Sasa kuna watu wengine wataongeza 5, waongeze 2, waongeze nini, waongeze nini, upate ng'ombe and then usonge from hapo.
Ng'ombe. Very good.
Sio iko sawa?
Mi nataka ng'ombe. Ng'ombe ni mzuri.
Na wao shosho wako TikTok wengi wanataka ng'ombe. Tumeni ng'ombe. Tumeni ng'ombe. Sawa.
Na inatokanga 100K anymore.
Aya. Okay.
Haya. Benga iwe.
Haya ndio 20,000 yangu. Sasa wewe enda upambane. Asante, asante. Asante.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hiyo ni 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Iko sawa. So tumeanza safari sasa ya kununua ng'ombe.
Kidole hii ni ya tumeanza safari sasa ya kununua ng'ombe.
So tuweche kabot kidogo.
Kaba tuacha.
Wacha kabat kidogo.
Wacha tununue ng'ombe ile ya maziwa, ile mzuri mzuri.
Ng'ombe. But hata ukianza na ndama bado uko na miaka mingi.
Haki utanisaidia.
Within 2 years itakuwa imefika, itaanza.
Mi najua ukienda kwa video zangu utaona ile majani nimebeba kwa mgongo ya kagombe kadogo niko nako haina maziwa, lakini sasa nitanunua ile kubwa.
Sasa you see now what we do. Unaona hiyo ng'ombe ndogo? Ipeleke kwa soko na uongeze pesa nyingine. Then sasa upate hiyo kuna maziwa.
Itafanya.
So si uko na 20. Na hiyo ng'ombe ndogo ukipeleka inaweza kwa pesa kaa ngapi?
Niko na 20. Nini?
Hiyo ng'ombe ndogo.
Ah, kako kadogo hata ni almost that, nika
Haina shida. Usidharau. Ni ng'ombe utaipeleka.
labda hata inaweza toka 20, 30 hivyo.
Sasa hiyo na uongeze ingine uchukue ka ng'ombe kengine.
Lakini ile kubwa iko na only ni ng'ombe kubwa niliona mahali inatoka maziwa mtungi mzima, mtungi ule wa lita 20.
Okay. Okay.
Haya, kawagithaka kamwake sesa kawake pray. Haya, usipray.
Okay.
Yes.
Davido, mpata hiyo video? Unaweza cheza? Aya, yuko ready, uko sure? Aya, so this is the video that ulisema unataka kuja kwa Obinna Show Live. Wacha waicheze watu wengine waione. Juu kuna watu hawaelewi umefika hapa aje.
Oh, please guys,
Aya, cheza hiyo video.
Waone sasa.
Help me to find Oga Obinna. I have got a story to tell them. Please help me, my friends. I wanted to talk with Oga Obinna. I have got a long story to tell them, and I'm going to be so very happy. Please, I need to be helped by you guys to find Oga Obinna where they are.
Bina.
And if they are hearing me, they can ring for me. 0718 257 095. Please, Oga Obinna, I wanted to talk with Oga Obinna.
Yes.
Please, guys, help me to find Oga Obinna. Or anybody who knows them, can you help me to find Oga Obinna? Because I have got a very good story to tell them, and I will be very happy. As how I am, as how I look like your source.
Yes.
There you go. Kameisha.
Kameisha.
Haya. Sasa hiyo ndo video that Shosha alikuwa amesema anataka aletwe kwa Oga Obinna.
Find Oga Obinna. Watu walinitag kwa hiyo video.
Haki, wananipenda, wananipenda sana.
Wakashare, wanakupenda sana.
Juu wanajua nimetoka mbali. Ile kazi nilikuwa zamani, mi nilikuwa nikilia machozi.
Yes.
Hata nimefungiwa maji juzi.
Okay.
Nilifungiwa maji 3300 nikalia machozi. Watu wa TikTok wakaona nikilia, wakaniambia wacha kulia, Mungu atakuja. And I know the fact is God is coming. God is coming.
Okay.
God is coming upon me.
Okay.
And God is going to make me than ever before. Where I was before, I'm not going back there again. With my son, last born, Oga Obinna, no through way of going back once again.
Okay. So you wanted to meet me.
Yes, and
Ndio huyu mimi. Sasa niambie nisikie.
sasa wacha nikusalimie mara ingine.
Asante.
Thank you very good to meet you.
Asante ma'am. Okay.
We are continuing now. You want to know all my life story.
Okay. Ya, uliniambia unanitafuta sasa ndio mimi Obinna Show Live ndio hii, kamera ndio hii.
Nataka nikueleze mambo yangu yote.
Na mtu alienda kutukatia matunda sijui amepotea wapi. Hizo matunda zingebamba sana na hii story.
Hiyo nimeleta juu ya your happy birthday, niliona ilikuwa ya jana.
Matunda leta.
Ilikuwa ya jana na wewe hujui kama niliona.
Nimeona ma'am, thank you.
I saw it.
Thank you for the birthday gifts.
Yeah.
Hizo matunda nime appreciate. Tunataka kuikula kama keki.
Yes, kama keki yetu sasa. Sasa my life history is nikikwambia hata utalia machozi haki.
Okay.
Mahali nimetoka, mahali naenda.
Okay.
Zamani nilikuwa kitu hata hungenipenda.
Okay.
Juu mahali nimetoka ni mahali my husband was so drunk, even he was beating me so thoroughly, although nagukirĩrĩria tu, nimejaribu kung'ang'ana kukaa hapo tu.
Okay.
Na nikakaa nikakaa mpaka mahali Mungu alimuitia. Akagonjeka, nikajaribu kumtengenezea kwa hospitali, lakini alifariki. I am lonely. Sina bwana kwa saa hii, hata alikuwa akinipiga na mpenda. Na ninataka kuambia wasichana wa siku hizi, hata bwanangu akikutukana, wacha kumrudishia mabaya. Try to keep him very good. Ukae na hiyo bwana yako mzuri, hata kama anakaa aje ama aje. Juu bwana ni kitu cha nguvu sana. Juu ukiwa na bwana kwa nyumba, hata akiwa wa aina gani, amekusimamia kwa hiyo ndoa yako, kwa huko nyumba yako. Usijaribu kutukana bwana yako, hata amekutusi. Mimi alikuwa akanipiga na nikafurahia tu, nikamwambia sawa bwanangu, na nikaenda jikoni nikampikia mayai. Kama niko na mayai nampikia nampelekea akakula. Lakini Mungu alikufa 2018. 2018.
But unajua hiyo ni ya kitambo, siku hizi hakufanyiki hivyo. We don't encourage physical abuse, eh? Sasa kama uko na mtu na mtu anakupiga, inafaa utoke kwa hiyo ndoa. Kama mtu anakutukana, no, hiyo ni design ya kitambo.
Siwezi, ha? Hiyo ni design ya kitambo. Sisi hata bwana akikutukana.
But saizi sasa sahii toka. No, saizi hapana. Saizi kama ni bwana ama ni bibi amekutukana, toka kwa hiyo ndoa.
Okay. Hivyo ndivyo watu wanafanya siku hizi.
Ufai kukaa. Ufai kutoa. Ndio venye inafaa ikue. Hakuna mtu mwenye anafaa apige mwenzake kwa ndoa. So wewe yako ulikuwa unapiga unaenda kupika mayai, hiyo ni ya kitambo. Karibu, karibu matunda zako. Umetuletea happy birthday to me.
Asanti sana.
Wamezitengeneza vizuri.
Happy birthday to you.
Ndio hiyo.
Happy birthday to you.
Cheers. Umejua kufanya cheers?
Happy, wacha.
Chukua.
Happy birthday dear Obinna.
Cheers. Cheers.
Happy birthday to you.
Okay. Oh. Okay. Oh, wow. Okay. There you go. All right. Kupendwa raha. We, na zina slap.
Wale wengine, wale wengine.
Hizi ni membe za kutoka Kakindu.
Ni hata nimechelewa ningekutafutia mpaka mihogo.
Mko na miogo?
Mingi sana ukitaka na gunia.
For real? Tutapanga.
Speaking the truth.
Tutapanga. Unaona wameweka mpaka ile ingine ile red red. Ulisema inaitwa?
Tiritiri macho.
Wameweka tiritiri mato.
Hata hapa wameweka.
Very nice.
Mũraigua atĩa tũkĩrĩa rĩu? This is the birthday.
This is the birthday party.
Birthday party for Oga Obinna.
Wapi ya Korir? Pamela, letea Korir hapa kidogo. Unajua Korir na zoom in alafu. Kwa hapa anameza tu mate.
Nani anameza mate?
Wewe anaitwa Korir.
Ah, Koriru wasikiaje? Ona. Ona Koriru.
Unafanya Korir nye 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 bubu.
Nye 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 bumbu. Nye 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 bumbu.
Tunakula salad.
Tunakula sala. We unakula nini? Sisi tunakula sala.
Anakula vako.
Happy birthday.
Thank you, ma'am. Thank you.
Ilikuwa ya jana lakini juu alisema nikuje Monday ndio sababu nimemletea happy birthday for today.
No, ni mwezi mzima. Mi birthday yangu ni mwezi mzima.
Itaenda mwezi mzima? Sawa.
Bado na zawadi. David, weka ile till number hapo. Tuma zawadi kwa hiyo namba hapo. Makeki tu nimeletewa. Na maflawa. Niko na maua mingi.
Unapewa flowers. Na wale watu wa TikTok ama wa Facebook ama wa YouTube.
wote, Wote.
Wote wanakuona. So umeshare the video to the TikTok, Facebook, YouTube, Instagram.
Zote.
Na ile ingine inaitwaje?
Twitter, my ex.
Ah, Twitter. Kuna mingi. Asanteni sana nyinyi watu mnatuona. Mnasikia anje tukikula. Mali wasasi watu hawajavika. Mungu anataka tupike kuo.
Hebu itani mzee wa gita. Nakuja tuimbie tukikula. Ako na mic. Kuja uimbie matunda, kuja uniimbie birthday.
Kuja birthday.
Kuja uniimbie birthday hapa.
Happy birthday. Kayo, unasikia?
Very nice. Very nice.
Oneni. Wow. Nimemwaga kameza.
Kuna
Kaita meza-inĩ. Nimemwaga kwa meza.
Kuna hiyo. Unaweza panguza na hiyo weke hapo kwa plate. Usiogope.
Nimemwaga kwa meza.
Iko tu sawa.
Tuimbe happy birthday sasa.
Muimbie happy birthday.
Ah, haya.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Obinna.
Happy birthday to you. How old are you now?
35.
How old are you now?
35.
How old are you now, Obinna? How old are you now? Aya, 35 years old now. Are you? 35 years old now. 35 you Oga Obinna.
Shosho kula matunda. Wacha huyu aimbe. Kula kula matunda. Kula.
Weina.
Wampenda sana.
Haya.
Wampenda sana. Wampenda sana mafanzi. Wampenda sana.
Wewe.
Imba ile ingine, ile sipendi.
Imba ile ingine.
Shosho, hii wimbo
Ile umeniita mara ngapi?
Obinna, hii wimbo nataka niimbie hapendi.
Gani?
Hataki mambo na bibi.
Imba shosho asikie, imba, imba.
I beg your pardon.
Wait, acha niimbe usikize. Obinna, Obinna, nimekuita mara ngapi? Obinna, Obinna, mbona huitiki? Obinna, Obinna, wacha kuangalia kando.
Okay.
Wewe ndio naongelesha. Obinna,
Obinna,
miaka yako imesonga na hutaki kuoa.
Haya.
Wangojea nini? Obinna, ndio maana wasichana wote kila siku wanakutaka.
Obinna, Haya.
Sababu umekosa chaguo. Obinna, Obinna, fanya jambo, mafanzi tuko hapa.
Koi. Gai.
Tuko tayari Kukusapoti Obinna, Obinna, wewe wanishangaza.
Ngai. Obinna, oa Obinna. Ngai. Hujaoa.
Obinna, Obinna, fanya jambo uoe.
Hujaoa. Ngai.
Ah, ah, ngoja ngoja.
Oa.
Now this is personal.
Oa Obinna.
Hii yako.
Hajaoa. Pole pole pole.
Unaona? Mimi nimwambia Mungu ananipiganianga, si mnaona?
Na wamalaika wananizunguka huko.
Hii yako ni personal. Hii venye una insist na oa sijui fanya nini hii. Eh. Ndafanya nitafunga macho na
Is he not married?
Shosho siaoe.
nifanye pikipiki ponki.
Is he not married?
He's a single.
Na nilikuwa niseme ati wabarikiwe na watoto wake.
Niko na watoto?
Ako na watoto. Bibi ndio hakuna.
Lakini bibi hana, alitoroka.
Sijaioa, sijaioa.
Oh, you are just a single dad.
Hakutoroka. A single dad. Yes.
Na vile nasema wewe ni baba yangu, single mother. But you are my father, please.
Birds of a feather.
Because helping a person like me, ukisikilia Mungu mtu kama mimi, hey, unasika roho ya Mungu haki.
Yeah.
Unafanya mazuri.
Okay.
You are doing so very good things.
Okay.
I have seen your nini videos.
Thank
Hata wakati naitwa former deputy president alikuwa hapa.
you. Yeah.
Si unaona, naona hiyo video.
Uliwatch Riggy G?
Riggy G nilimuona wakati alikuwa hapa na ukasema anamaliza akasema anamaliza chakula ya hapa kwa Oga Obinna. Ukamwambia hujamaliza, nilisi follow very well.
Asante.
Wakati Riggy G alikuwa hapa.
Asante. So ambie shosho unaitwa nani? Pia akutafute huko TikTok. Unajua shosho ni wa TikTok huko sasa.
Shosho uko TikTok.
Niko TikTok.
Unamfollow Obinna? Obinna unamfollow?
He, kabisa. Kabisa. Nilifollow video, nikifanya video nikaona Oga Obinna anaangalia, nikamwambia wacha nikufollow. Iko siku niliona hiyo kwangu. Nikafollow Oga Obinna.
Wow. Hata mimi ni follow TikTok. Naitwa Mr. Wangaya.
Si nitaingia jioni, nikitoka hapa nitaenda nifanye TikTok live. Uingie nikufollow.
Kabisa. Kwa hivyo utaingia live usiku?
Mimi ninatokaga mpaka saa 8. Nasisikii usingizi. Nasikia mzuri, nilikuwa na blood pressure. Lakini kwa wakati huu sina pressure. Juu naona tuko sokoro na hii inaitwa Gen Z wananiongeleza hapo. Hii Gen Z wanapata kazi mzuri sana.
Umewahi tumia magift kwa live TikTok?
Watume magifti kwangu.
Okay.
Watume. Utaonyesha vile kama nimepewa gift, hizo pesa nitatoa aje.
Sawa.
Oh.
Haya.
Hiyo gift inaleta pesa hapo naona.
Sawa.
Lakini mi sijui kutoa.
Sawa.
Utanionyesha.
Sawa.
You are going to show me how to get the gifts.
Okay.
Lakini nimesaa anza PayPal, lakini haijamalizika, inaniitisha account number. Niliachia hapo.
Hauna account number?
Inaniitisha account number.
Hauna account number?
Eh?
Hauna account?
Niko nayo hata hiyo account iko pale kwa bag.
Okay.
Nitakuonyesha.
Okay. Sawa, Mr. Wangaya. Asante.
Alafu
Wacha mimi niendelee kumenyana na shosho.
alafu ujaribu
Nimerealize hii ni refu. Asante for the song.
kuangalia kitu kingine kama YouTube yangu wamehack ama iko sawa.
Okay.
Uangalie uone iko sawa, lakini Facebook hawaja nini, lakini this YouTube I doubt. Ikiingiza video kwa YouTube ate ionyeshe, inaleta manyunyu manyunyu, na zile zingine naona inaonekana, lakini yangu kufichwa huwezi ona mimi.
Okay.
Utaangalia uone.
Sawa.
Kukiwa mtu anaiba, utajua vile tutamfanya. Wewe ndiye utajua. Wastuke saa hii juu ukiangalia uone wamefanya kitu baya kwangu. Ai, si utawaambia kwa nini mnafanya sosi hivyo?
Okay.
Si nimekuwa tajiri, ningekuwa tajiri.
Okay.
Mi I am a driver. I can drive a vehicle. Nilifundishwa na mama mmoja akiwa Germany, anaitwa Annie Rogoro Mugo. Lakini kwa saa hii hanifori. Alinifundisha tu kudrive kule Murang'a kwa Central Driving School. Na nikaenda na nikafanya mtihani, nikapewa barua ya driving. Tini gari iko wapi? Watu wananiulizanga, iko gari yako sosi iko wapi? Nikaambia gari sina, lakini there is gone. I will get a vehicle in my old age.
Okay. Thank you for the fruits. Thank you for the birthday treat.
Thank you.
Zimebamba sana. Unaona Korira amepewa zake hapo anafinya polepole. Asante sana. All right. So, hii story yetu najua bado sasa haina structure. Tumeongea juu ya vitu mingi sana. But sasa inafaa tu streamline. So, ulikuwa unanitafuta kwa nini? Bado hiyo hatuja figure out. Ulikuwa unanitafuta, you are looking for Obinna.
For Obinna.
Why?
Nilikuwa nikilook for Obinna juu Obinna ni mtu mzuri, nilisikia nikaona kwa video Obinna ni mtu mzuri sana, ni kijana mzuri, na nikaona kama niende kwa Obinna, Obinna anaweza saidia mimi mzuri sana.
Yes. Okay.
Hata hii ng'ombe nasema ati nataka ng'ombe kwa TikTok, Obinna atajua vile ile ng'ombe nitapata, atajua hata kama ni kuweka kuku nitaweka aje. Juu mimi nataka vitu mbili tu, kuku na ng'ombe, sitaki kitu ingine, nijisaidie mimi mwenyewe. I hote gwiteithia mimi, nijue kujisaidia. Juu hii kitina haya haya, naongea nasikia ikaenda hivi. Juu nikijua kujisaidia hata Mungu atafurahi. Juu kila wakati naingia kwa TikTok sina kibuyu ya chai, walininunulia kibuyu.
Okay.
Nilikuwa nikikunywa chai haina moto, lakini nikanunuliwa kabuyu moja iko kwa nyumba saa hii.
Kibuyu.
Kabuyu ya chai nikiwa kwa TikTok nikawaambia nakunywa chai lakini sio moto, iko pale kwa sufuria. Wakaniambia tutakununulia kibuyu.
Oh, thermos.
Thermos. Kuna watu wawili walinunulia thermos ya 550. Walininunulia, niko nayo kwa nyumba saa hii.
Okay.
Kuna Mungu mbinguni, juu naona saa hii niko kwa mikono mzuri nikiwa na Oga Obinna. All things are going to be so very very well. Na Ngai nĩ ekũndeithia ndĩ kwa Oga Obinna na ndĩrauma haha ndĩ so blessed by God. Twĩna Oga Obinna.
Okay.
I'm going to be blessed with you.
So basically umekuja kunitupia handball.
Hard ball ni yako sasa. The hard ball is yours now.
Basically umekuja kunitupia handball.
That is all the good stories I wanted to tell you. Are they not good?
The story you haven't told me yet. Yeah. We haven't spoken about a story yet.
I just telling you about my problems.
No. We have headlines. But story sasa ile story this ilifanyika ikaenda hapa ikafika hapa.
Okay.
Because like right now,
Do you want me to tell the story?
Yes, do you have children? Do you have grandchildren?
Yes.
Where are they? Why are they not supporting you?
Hata grandchildren moja ndiye huyu. Huyu wako hapa. Kaka kasisana.
Oh, that's your granddaughter.
Ni this girl is for my daughter. Just only the old daughter. She has no job. She is jobless. Even mimi ndiye nilisomesha huyu msichana. Na ni kujikasa asaidiwe.
Okay. Okay. Okay.
Na anajua nikampeleka kwa Royce Kim. Kwa Royce Kim kule watu wanafundishwa. Ulisomea nini mama? Yeah. Unaongea cosmetology.
Cosmetology.
Akafundishwa. Lakini wakati wa mwisho tukakosa pesa ya kulima nini mtihani 25,000 ikakosa. Lakini alikuwa amesoma kila kitu yote anajua, mambo yote ako nayo.
Okay.
Lakini pesa wapi ya kuweka kazi yake hakuna. Wacha tu tukakaa tu hivyo.
Okay. Okay.
Lakini there is God. God will come and help us.
Okay.
Mimi nikiona hata yeye ameona.
Mama yake ako wapi?
Oh.
Mama yake.
Si mama yake anajihangia huko, hana kazi hata yeye, hata ni kulialia analia. We, sitaki kuongea mambo ya mama yake. Wacha tu nikae bila kuongea hali ya mama yake. Unabidi mimi nilie. Na sitaki kulia.
Vijana, kuna vijana?
Mimi, I have got 9 children.
Okay. Where are they?
Na hiyo children, all of them are jobless. Niko na wasichana wawili, hata wakati nilikuwa nikikuja kwa jia, pole sana. Usijali. Hasianguka mapema, imeanguka saa hii. Ya goro riu. Hawa watoto 9, 2 are girls, 7 are boys.
But one boy died. Nimeachwa na 6 children and they are all jobless because hii tabu imenifuata tu, matabu matabu, kunifuata kunifuata mpaka ikakuja kwa watoto. Nikaona kama hii ni kitu gani kinanifuata hivi. Nikajaribu kuniuliza, mtoto mmoja akagonjeka, nikampeleka hospitali, lakini alipona. Kuna mtu alikuja akanisaidia, akaitisha pesa kwa watu, nikampeleka Kenyatta, lakini amepona saa hii. Alinisaidia huyo mtu, Mungu ambariki pia, ule alifanya hivyo. Na hiyo watoto wote ni jobless.
All 9 of them.
All six of them, all even watoto wa wasichana, all of them, hakuna mtu anajisaidia. Haki wanalia, wakinilia wakanipigia. Iko hata iko siku niliambia huyu msichana story ya hawa wasichana. Huyu unaona hapa, huyu akaniambia wacha kupiga nini Mungu wako, watoto Mungu atawasaidia. Juu anakulilia ukasikia, na we mama yake huna, yeye hana, mimi sina. Nimetoka mbali, Mungu ananitoa mbali. Hiyo watoto wote sita, boy child, hai wanajitafutia tu. Wakati wakikosa wanakuja tu hapo, kama umepika kitu wapatie. Haki, hii maneno sitakagi kuongea sana juu and they have no wives. Hakuna mtu ameoa. 6 children. Kwani nimerogwa mimi? Ati watoto wangu hawawezi oa? Hata nimestuka sana kwa hii maneno. Hiyo watoto yangu yote hawajaoa. Hii nifanye nini sasa? Niseme nini? Niseme nini? Na mimi hata nilikuwa nikiandikadikwa mahali, hata kuosa mahali uniambie niosee hapa, na vile niko old siwezi inama sasa niose mahali kwa mtu, lakini nilikuwa tu nikijaribu. Kwa hivyo naona kuna Mungu mbinguni. Ukiniona hapo mimi nimetoka mbali. Niko na life history kubwa sana juu hakuna mtoto hata mmoja anaweza saidia wewe, anakulilia wewe, ana riu mali God. We.
So you're the one taking care of your children.
Yes. Yes, because akienda na huko na hajapata hustlers, anaweza pata ona 20 shillings na huko pengine anaenda kwa kupokea hii maroli aone tu ya kukula.
Where do they stay?
Home, at home.
Hapo kwako.
Hapo.
Hiyo nyumba ulijengewa na Ruto.
Iko kanyumba kengine nimejenga hapo, wanakaa hapo wote. Hata kuna mmoja hana rumu yake, anakaa hivyo. Hata akaenda kujitafutia kazi na huko.
How old is your oldest son, your eldest son?
My oldest son was born in 1977 December. That is the oldest son.
Now he's also jobless.
Jobless.
Second born?
Second born anaitwa Duncan Ndegwa. Yeye alizaliwa 77. Huyo wa kwanza ni 77, wa pili ni wa 8 hapo 8. Nilikuwa nikizaa mwaka moja mwaka moja.
Ulikuwa busy na hizo mayai zako.
Nilikuwa busy.
Zile literal na hizi zingine practical.
Unajua huyo mwingine ni wa 80 something. Fourth born ni wa 85. Ule mwingine fifth born ni wa 87. Nakwambia wale nakumbuka sana. Wa 87. Sixth born, huyo nasahau kiasi. Kang'ethe, na usahau Kang'ethe nilimzaliwa. Unajua miaka ni ya kusahau sasa. But the last born was of 1982. That was my last born. Na last born was 1995. Ule alikuwa disabled, lakini alikufa.
Okay.
Lakini alikufa akiwa mtu mzima.